Michelle, umeshamuona huyu takataka mwenzetu? Unajua nimeshangaa. Sijawahi kumwagizia mtu hata mmoja. Nakaa wapi? Lakini jana hii takataka imekuja nyumbani. Inajidai, oh, nimekuja kuazima kitu. Toka lini? Eh? Toka lini? Takataka ni nani tena jamani? Tunakaa na takataka ama tunasoma na takataka? Hebu niweke wazi nijue ni nini unachokiongelea. Ni Siara ama ni nani ambaye amekuja nyumbani kwenu kuja kuchukua kitabu? Najua kabisa kama ni Tanya iwezekani. Sio rafiki yako. Ama Richard. Ama Raki. Ama nani sasa? Manake anashindwa kuelewa. Oh. Au namzungumzia Maya? Eh? Kitabu? Kitabu gani? Ndo huyo Maya huyo ninayesema. Unajua sikuelewa kabisa. Yaani niliona baba yangu alivyoshtuka na huyo Maya namna alivyomwangalia. Nadhani kuna mchezo mchafu pale unachezeka. Pale mimi nimetumika kama chambo tu. Michelle, haujui kitu chochote? Kwa sababu wewe wakati mwingi uwaga unakuwa na Maya. Maya hajawahi kukuambia kitu chochote? Kwa sababu sijawahi kumuonyesha nyumbani kwetu. Alijuaje pale ni nyumbani kwetu? Eh? Alijuaje? Kiukweli mimi sijui. Unasema kuna mchezo mchafu? Hapana bwana, itakuwa ni mawazo yako tu. Mchezo mchafu wa nini? Ina maana wewe umwamini baba yako kiasi hicho? Eh? Maya atamjulia wapi baba yako? Wakati muda wote tuko hapa chuoni tunasoma. Yawezekana labda aliulizia. Nyinyi ni watu mnaofahamika. Yawezekana labda tu alionyeshwa kwamba pale ni kwa kina Lara, ndio maana akaja. Usiwe na mawazo ya hivyo bwana. Karibu mami. Ulikuwa unahitaji msaada gani niweze kukusaidia? Ama ni dawa gani ambayo unahitaji niweze kukupatia? Nataka dawa. Dawa ndio nilikuja kufuata hapa. Naumwa sana, mashavu na nini. Lakini pia nataka niwatishie familia yangu. Wamekuwa hawana adabu hata kidogo. Yaani kila mtu ananiona kama mimi vile ni mtu nisiyeumwa, nisiyekuwa na kitu chochote. Nimekaa nimewaza, nimewalea wale ng'ombe wote, nimewatunza, nimepoteza muda wangu wote baba na mtoto wake. Lakini vitu wanavyonifanyia ni vitu vya ajabu. Hakuna mtu ambaye anahangaika hata na mimi. Nimeumwa pale ndani. Hakuna hata mtu ambaye anahangaika hata kuja kunikanda mashavu. Ndio maana niko hapa. Nataka uweze kunipatia dawa. Dawa ambayo itakayonisaidia niweze kuwa na milipuko milipuko. Niweze kuanza unaelewa. Dawa ambayo itanizorotesha na kunifanya niweze kuwa nimesinyaa wakati wote. Waweze kuona hata mimi pia naumwa. Niangalie namna gani ambavyo atakavyonijali. Hata kama ni dawa ya kuzimia zimia kwa kipindi, naitaka hiyo hiyo niweze kuzimia zimia. Mama, kiukweli hatuna dawa kama hiyo. Hatuna hapa. Hapa tunauza dawa za binadamu. Dawa ambazo zinaweza zikamsaidia binadamu kama mimi na wewe kuweza kupata nafuu ama ahueni ya maisha. Eh? Mama, hicho unachotaka kukifanya sio kitu kizuri. Kwa nini usiongee na watoto wako taratibu? Ni watoto wako. Nadhani tu watakusikiliza. Na hakuna kitu chochote ambacho labda kinaweza kikatokea. Watoto wako watakupa tu sikio na haupaswi kufanya hayo yote. Kwani nilisema nina mtoto, nina watoto? Unajua hata kusikiliza usikilize vizuri. Sasa dawa ninayoitaka utaipataje? Sikiliza nikwambie we binti, sikuja hapa kufuata ushauri. Nimesema nataka dawa itakayonisaidia niweze kunyong'onyea. Nitakapokuwa pale nyumbani waweze kuniona na mimi naumwa, waweze kunifuatilia. Unajua kuna binti yangu huyo mdogo ambaye anapotea. Nataka nimrudishe katika mstari. Hicho kitu ambacho anataka kukifanya naona ni cha kipumbavu. Na ndio maana nataka nimtishie. Hawezi kukaa pale nyumbani na asiondoke aende popote. Kwa sababu naona anaenda kupoteza maisha yake. Anaenda kugeuzwa mfanyakazi. Nataka dawa. Nipatie dawa ya milipuko. Nianze kunguruma. Hata kama ikiwezekana itakuwa ni dawa ambayo itatoboa utosi, itatoboa masikio, itatoboa, lakini baadaye atarudi. Nataka sasa hivi. Nataka binti. Unanielewa? Ndio maana nimesimama hapa. Nipe hiyo dawa, najua hapa ipo. Na siwezi kupata sehemu nyingine zaidi ya hapa. Mami, nasikitika kukwambia hapa hatuna dawa za namna hiyo. Hatuna dawa za milipuko milipuko. Kwa sababu mami, hapa sio jeshini. Hatuuzi mabomu. Nimeshakwambia hapa tunauza dawa za kuweza kumtibu binadamu. Tafadhali, labda uende ukatafute sehemu nyingine. Kwa sababu mimi hapa sina. Kiukweli niseme la ukweli.
Na karia yangu ambayo nimesomea hainiruhusu mimi kufanya hivyo vitu unavyovitaka. Ndio maana nikasema labda ukatafute sehemu nyingine. Tafadhali, nina mambo mengi ya kufanya, unaweza ukatoka sasa dukani kwangu. Unaona hapa mimi nimekuja kufata mabomu. Binti, una wazazi nyumbani kwako. Yaani mimi nitoke huko ina maana sina akili timamu. Nimekuja kununua mabomu sasa hapa. Sikiliza nikwambie wewe mwenye kichwa cha kipanga. Kichwa utasema kuku kishingo. Mimi nimekuja kufata dawa. Najua kabisa kuna dawa ambazo unaweza kumeza ukawa umenyong'onyea, hata ukaara, ukanini. Vyovyote vile. Lakini watu wakaona kwamba unaumwa. Sikiliza nikwambie binti. Hujawahi kuwa na watoto. Huwezi kujua hichi ni ambacho unachotaka kukifanya. Siku ukija kuwa na watoto, unaweza ukafanya chochote kile ambacho unaweza kukifanya. Nadhani umenielewa vizuri. Kiukweli mume wangu mimi nimechoka kugombana na Lucy. Lucy ni mwanamke asiyejielewa hata kidogo. Yaani yule mwanamke sijui ana matatizo gani. Alafu ana tabia za ajabu. Kuna maneno ambayo amesema yamenifanya nikafikiria mara mbili, ndio maana nikakutafuta. Amesema na kitu ambacho kitamfanya asiondoke pale nyumbani. Ina maana mume wangu Lucy anaweza kawa ni mjamzito? Ina maana bibi alichokuwa anawaza ni sahihi? Kwa sababu kama ni mjamzito, nakwambia tena babangu ajiandae. Amejichimbia kaburi lake mwenyewe.
Mjamzito? Kivipi? Kwa sababu mimi nakumbuka baba yako alisema kwamba alipata ajali, na unakumbuka ile ajali ilivyokuwa kubwa, tulivyompeleka hospitali, daktari alimwambia kwamba hana uwezo tena wa kuweza kupata mtoto. Ina maana hiyo hawezi kabisa kuzaa. Sasa huyo Lucy atakuwa hiyo mimba ameibebea wapi? Yule mwanamke yawezekana labda ana mission mbaya katika ile familia. Ndio maana mke wangu nilikwambia kila wakati uweke jicho la zaidi kwake.
Unajua nilikuwa nimeshasahau. Kiukweli mume wangu na kumbukumbu. Unajua mimi kabisa yani hata nilikuwa sikumbuki kitu kama hicho kilitokea. Ngoja nikwambie. Yawezekana anajichanganya. Kabeba mimba huko, anataka kuja kumchanganya nayo mzee John. Sasa Mungu wangu, naona namna ambavyo aibu itakavyompata. Jamani. Mimi nakwambia tena, asingeongea kwa confidence zote zile kuniambia hayo maneno. Lazima ni mjamzito.
Mke wangu, mimi nadhani hata kama ni mjamzito hupasi kumwambia chochote kama baba yako hakumwambia. Muache, mtizame. Mwisho wa siku najua lazima atakuja kusema tu, na mimba huwa haifichiki, lazima itafika mahali itaanza kuonekana. Hapo ndipo atakapoanza kutafuta kujieleza, na sisi tutakuwa tumetoka huko bwana, tutakuwa tunaangalia tu, ili mradi mzee asizurike. Hicho ndo cha msingi. Hayo mengine anaweza kufanya yote. Mjukuu wangu, nimekuja hapa kwa sababu Richard amenielezea yale yote yaliyotokea. Nataka utambue kwamba Richard anakupenda. Ni kweli alifanya makosa kutoka bila kuweza kukueleza, lakini unajua kwamba Richard akikukosa wewe, he is acting very weird, na mimi sipendi namna ambavyo ana act. Unaelewa kabisa nikisema hivyo. Tanya, naomba unitunzie mjukuu wangu. Wewe ndo mwanamke niliyekuamini katika maisha ya mjukuu wangu.
Bibi, hapana, haukuwa ni ugomvi mkubwa. Ulikuwa tu ni kawaida, nilimuuliza. Na hakuna kitu chochote ambacho kilitokea. Bibi, wala hata sikusumbue. Hayo ni mambo madogo tu. Tunaweza tukakaa na kuyazungumza. Samahani kwa kukusumbua bibi. Lakini Richard alitakiwa aje anifate na tuweze kukaa chini na kuzungumza. Anieleze ni nini kilitokea ule usiku, kwa sababu nilienda kwake nikamkuta mwanamke mwingine.
Ndicho kilichokufanya ukaona wivu. Richard anakuheshimu na kukupenda. Huyo mwanamke mwingine sijui ni mwanamke gani, lakini kiukweli Richard aliniambia huyo mwanamke ni rafiki yake tu na hana kitu kingine chochote kinachoendelea. Unajua Richard amekuwa ni mlevi hizi siku mbili tatu, na naogopa, nahofia akiwa vile alafu anaendesha gari inaweza ikamsababishia hata matatizo. Na kuomba mjukuu wangu, mkae muyaongee muyamalize.
Bibi, sio kwamba niliona wivu. Niliona kama ananikosea heshima, kwa sababu mimi na yeye tayari tulishakubaliana. Sasa kwa nini akaenda tena akaenda kufanya vitu vingine? Bibi, nakuahidi nitakaa naye Nitazungumza naye na nadhani atakwenda kumalizika. Usiwe na wasiwasi, na endapo kuna kitu chochote ambacho kitatokea, basi nitakuambia. Nashukuru kwa kuja kunifata na kuniita ili uweze kuzungumza na mimi.
Nimekuelewa mjukuu wangu, na nitaongea pia na Richard aweze kubadilisha mienendo yake hasa ya ulevi. Mzee mwenzangu, naona maendeleo yanaenda vizuri kabisa. Naona kwa sasa ni shangwe tu nyumbani kwako, na nimemwona mke wako akiwa anapita hapo asubuhi, hadi alitoa na salamu, kitu ambacho sio kawaida yake kuweza kumsalimia mtu anayekutana naye. Kiukweli yawezekana labda ni mabadiliko na yameanza sasa hivi. Mzee mwenzangu, ni jambo jema sana hili. Badiliko gani kwa yule mwanamke? Hakuna badiliko lolote litakalotokea. Yule mwanamke akishaamua la kwake, sisi wengine wote tunakaa kimya na kumtizama, kumwachia uwanja. Kiukweli Norbert, ningekuwa ndo kwanza ndo naanza kuchumbia yule mwanamke, ningekimbia nusura ya kuvunjika mguu, kwa sababu nilikosea, na wewe unalijua hilo bwana. Yule mwanamke sio mwanamke sahihi katika maisha yangu. Kiukweli pale mzee mwenzangu, ni kama uko kwenye unasubiri yani Al-Qaeda ilipuke, kwa sababu unajua yule mwanamke sijui ni nini ambacho kinamfanya anakuwa vile. Lakini mzee mwenzangu, umeishi na yule mwanamke miaka yote hiyo, sasa hivi aje akushinde? Unafanya kama unasikia kelele za mbweha, kijibu ambacho kinabweka bweka ambacho hakina madhara yoyote, ndio yule mwanamke wako. Kwa hiyo hata sikusumbue akili. Norbert, unafikiri yule mwanamke ananisumbua akili? Lakini ananipa changamoto pindi anapokuwa anabishana na mwanangu. Unajua yule binti yangu, kiukweli tunaweza kusema kwamba maisha ambayo tumejaliwa pale hayakuweza kumfikisha pale, lakini bado yule mwanamke hakupaswa kumpelekesha binti yangu mpaka binti yangu amechukua uamuzi kwamba anataka kuondoka nyumbani, na mimi nimeona ni sawa ili akapumzishe akili kule kwa mama Tanya, atakaa na wenzake, atafikiria vizuri. La haula, huyo mwanamke ni hatari. Basi
Hivi mbona upendi kusoma? Unajua mimi kila wakati nakutafuta Raki ili tuweze kusoma, ni kwenda kukimbia na kunywa mapombe. Hayo mapombe unafikiri ndio atakayo kusaidia kujaza mtihani? Kila wakati mwalimu Liam ananiuliza, vipi partner wako naye anasoma ama vipi? Kila wakati nina kazi ya kumwambia tu kwamba huyu mtu hayupo, ameshaondoka. Ana hivi wewe pesa yako uionee huruma kabisa eti?
Kwamba wewe umekuwa mama yangu wewe ama baba yangu? Sikiliza nikwambie wewe, najua unataka kukaa karibu na mimi uanze tena kujinyonga kwa mara ya pili. Wewe, mimi sijaje kutafuta mtu wa kuanza kusoma naye huku chuoni. Kila mtu achukue 50 zake. Ada ninayotumia sio ya kwako. Upaswi kuniuliza kitu chochote. Tena unanikosea adabu unapokuwa unaniuliza uliza maswali ya kipumbavu. Na kuanzia leo hii siti sitaki kukuona ukiwa umekaa. Halafu sio unajileta mbele yangu unakuja kuniambia tukasome tukasome. Nini?
Unafikiri mimi najali na kusoma kwako? Hata kama usiposoma, hiyo hainihusu. Lakini ninakukumbusha. Ni wajibu wangu kukukumbusha kwa sababu Mr. Liam alisema ni vyema kuwakumbusha mapartners wetu. Umesikia wewe? Usifikiri kwamba eti najipendekeza sana kwako. Yaani mimi nijikute najiua kwa ajili yako. Mwanaume mchafu kama wewe. Unatembea na wanawake tofauti tofauti. Mwenye kikundi ambacho kisichoeleweka. Mwanaume mtu mzima kama wewe na yule rafiki yako mnakaa kwenye kikundi cha wanawake. Hilo si tatizo?
Yaani macho yako yanachokiongea na mdomo wako unachokitoa ni vitu viwili tofauti. Najua unanitaka. Ngoja nikwambie, mimi siwezi kusoma na wewe kwa sababu uko kichwani kwako ni peupe, hamna kitu chochote. Kwa mitihani gani ambayo unafaulugi wewe? Angekuwa ananiambia Tanya hapa maelezo ya kusoma, sijui kwa nini mwalimu Liam akanipatia wewe mweupe mwenzangu. Badala basi hata angenisaidia niweze kupata mtu kama Tanya ambaye angeweza kunisaidia mimi nikavuka kiunzi nilichopo. Wewe uje uniambie mimi habari za kusoma? Mwangalie na kichwa chake kama tanki la mahindi.
Raki, usiniuzi, usiniuzi, nakwambia sasa hivi nitachanganya madesa hapa, nitakupasua. Kumbe wewe chizi eh? Unijui vizuri, mimi ndo mfuga machizi.
Kwa nini jana ulikuja nyumbani? Nilikwambiaje? Mimi nitakuwa nakupigia simu ni wapi, muda gani kuweza kukutana na wewe. Binti yangu pale angeweza kutuona, unafikiri angeweza kusema nini? Unajua ungekuwa umeniharibia ndoa yangu na familia yangu. Sikiliza nikwambie msichana, mimi nakupenda ukiwa umefichwa fichwa huko makando kando ya pembeni, lakini sio kila wakati unatokea katika familia yangu kama mtu asiyejielewa. Ama nimefanya makosa kuweza kuwa na wewe?
Kama ulikuwa upokee simu zangu ulitegemea mimi nifanyeje? Si afadhali hata nimekuja pale na sikujua kama nitamkuta binti yako, kwa sababu nilimwacha chuoni. Nilijua kwa vyovyote vile angekuwa hajatoka, kwa sababu namjua akikaa hana anachokifanya, ni kukaa tu kule, kunywa mapombe, kutembea tembea na watu ovyo. Ni anafeli darasani hatari, hata mimi mwenyewe namshinda. Nilikuwa nimekuja kufuata ile pesa bwana, nahitaji unipatie ile pesa, kwa sababu nimesikia akiwa anaongea habari za pesa. Usikute umempa pesa kabla hujanipa mimi.
Hivi unakielewa kitu unachokizungumza? Sipokei simu zako. Wewe ni mke wangu. Nimeshakwambia wewe ni makando kando wa pembeni. Unatakiwa uheshimu hiyo nafasi, la sivyo nitakatisha kila kitu kwako. Unataka pesa eh? Na huyo binti yangu umesema hasomi. Una vithibitisho gani ambavyo kwamba hasomi eh? Sikiliza nikwambie wewe, usinifanyie mchezo katika familia yangu, nitakupoteza. Hunijui vizuri, nataka kuleta ujinga.
Mpenzi, mimi sijasema hayo wala sikusema kwa ubaya. Nakwambia tu kwa sababu umenigombeza kwamba yani kwa nini sikukutafuta. Najua mke wako hayupo, na angekuwa yupo basi ungeniambia. Halafu mimi ndo ambaye nakuhudumia. Mke wako hapa wa nini eh? Hebu niangalie, nakupa kila kitu unachokitaka. Kweli kunitunza vizuri huwezi? Sikiliza nikwambie David, mimi nakupenda na ndio maana niko na wewe. Huyo binti yako achana naye, tutamalizana huko chuoni.